Raila Amolo Odinga, juzi ni kuona huko kwa Phoebe Asiyo ukilalamikia upinzani, unagombanisha upinzani. Wewe ukijua umekuwa upinzani for all your years, unaingia kwa serikali kwa upinzani, alafu unaingia kwa serikali, alafu unagombanisha wapinzani. Ai, yenyewe hii dunia hata unashindwa watu utaka nini. Watu ambao hawana msimamo, ukitaka kuwajua angalia Raila, because nimeona hapo akisema hapana, Ruto ni mzuri, Ruto ni hivi. Wewe mwenyewe ulikuwa una demonstrate against Ruto. Nikukumbushe tu, labda umesahau, ulikuwa unafanya ma demonstrations especially here in Nairobi against huyo Ruto, na sasa utaki wengine wakashifu hii serikali just because wewe umeshiba. My friend, umeshiba. So unfortunate, very unfortunate that Raila utaenda nyumbani uache a very poor legacy, legacy ya miaka karibu kitu kama 40 years umeiteremsha na 2 years, from up down, legacy ya 40 years. How can you support the oppressors? Watu wana oppress watu, watu wana serikali ambayo ina hata afadhali ungenyamaza tu, mkule polepole, shibe, ukishiba nyama. Lakini sasa umeenda overboard, unakashifu upinzani mali ya miaka 40 umekuwa legacy ya 40 years umeiteremsha na 2 years, iko chini, not even 2 years by the way, you rejoin about a year ago, you rejoin the government. Legacy ya hiyo umeitupa chini ya 40 years for 1 year, umeileta chini. Vile unaongea ni kama, I don't know, I think you should check yourself in one of the mental hospitals, uangaliwe kama bado uko sawa. We can't believe wewe ndio unaamini watu wa, una support watu wauawe, una support watu wawe maimed, una support wawe oppressed. Wewe, we can't believe this. But let me tell you, it's a matter of time. It's a matter of time. Now you are finished. Hata ukiangalia the way you are walking, ukiangalia hata the way uko, unajua you are nowhere. Eh? Unajua mahali umesimamia hapo, unajua ni hata ni Mungu tu. So tutagoja tu, tutagoja wakati ufike, Mungu atusaidie, because hakuna mtu akona na akili mzuri. Na labda watu hawana akili mzuri ndio wanaweza chagua hii serikali, lakini ile but okay, hii serikali hijatubu, it's yet to apologize to Kenyans. Ndio tuseme sasa you are part of us now, we can now negotiate. Haijawahi hata siku moja kusema okay, we are sorry, we've seen what we've done, so unfortunate, and I think we are sorry and truly sorry about what we've done to Kenyans. Huwezi endelea kugandamiza wananchi wa Kenya na utarajie support yao. Tunajua probably next year or thereabout, maybe housing levy itarudishwa chini, most of the taxes zitachujwa chujwa kidogo, ndio Kenyans waweze kuunderstand serikali, waweze kuipenda. Lakini hiyo kitu imesink kwa akili za Wakenya kiasi kwamba kuitoa itakuwa one of the most impossible things. Kutoa hiyo kitu, hii serikali imefinyilia mwananchi mpaka amekuwa maskini. Mwananchi alikuwa ameambiwa atainuliwa, sasa Umekuwa maskini ya ajabu na unatarajia we vote in this government. Wewe Raila na Ruto, nikwambie hiyo haitafanyika, haitatendeka na haitawezekana. It will not be practical and possible. Na ni advice wale watu walikuwa nasema mnataka kuiba kura. Sijui kwa nini basi mnafanya campaign huyo ule mama wa huko Wajir huko, kama mnaiba kura, tunangoja sana muibe hizo kura. Kamket William Sudi hapa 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 Kapseret, tunangoja muibe kura hizo ati ndio mrudishe hii serikali. Na kama wewe ni mtu mwelevu ama kidogo, hata kama uko na akili kidogo, nisikia Ruto akituambia wajinga waliisha Kenya. Sudi na huyo madam wa women rep wa Wajir, mjue wajinga waliisha Kenya. Tunangoja muibe hizo kura mlisema muibe. Juu mimi naona mnafanya campaign just like anybody else. So why waste your money to campaign if you are able to steal votes? Si muibe baada ya kufanya campaign. Hii serikali Kenyans, ukiangalia wengi, polls zinasema 98.7 or something like that of Kenyans cannot vote for this government. Hata muwaite State House. Sasa ukiita mtu State House na akuje, hata akija kulala sasa, alafu sinalalanga. Mjue we are waiting for you people. Next year but one. Tumaliza na nyinyi. The ideas you are putting up right now or the effort fruitless, haita mazao, haina matunda yoyote. Na si tujakosea nyinyi, serikali ndio mlitukosea nyinyi, mkiongozwa na Kimani Kuria, huyu mbunge wa Molo, kuleta hiyo finance bill. Hapo ndio vita yetu na nyinyi ilianzia. Kimani Kuria, unaona sasa hata ongeangi ali hata alichanganyikiwa. Mnaonanga Kimani Kuria anywhere au alinyamaza kwa sababu kiliumana vibaya. He can't say anything, he can't tell anyone anything anyway, kwa sababu tulimwambia usipeleke hiyo finance bill, akapeleka. So hivyo ndivyo kuko, na hiyo ndio matarajio yetu kwamba huyo Kimani Kuria hata, but this is a very wise person because unaona yeye ameamua acha nikule ningoje next year but one nipelekwe nyumbani, hiyo story ziishe, akae tu nyumbani. Hatusemi tutamfunga, hatufungi mtu, hatufungi Kimani Kuria, hatufungi anyone. Sisi tutawaweka tu confine, but wale watu, kuna watu fulani tutauliza maswali, akina Bungei wale ule askari akina Koome, wale walio watu lazima tuwauliza maswali. Hiyo sio porojo, lazima tutakuja kuwauliza maswali. Thank you Kenyans, have a great day.